Lakini ofisi ya mshauri wa wanafunzi ina wajibu, ina jukumu la kutoa taarifa sahihi kwa wanafunzi wetu kufika. Lakini ofisi ya mshauri wa wanafunzi vile vile ni kiungo kikubwa kabisa hapa chuoni au cha kwanza kabisa cha mwanafunzi, management ya chuo, serikali ya wanafunzi na mazingira yoyote mwanafunzi yawapo chuoni. Lakini kina jukumu vile vile ofisi ya wanafunzi kwa kutoa zile taarifa sambamba na taarifa, lakini kuna kutoa tunasema labda rufaa, referral katika maeneo mbalimbali mwanafunzi akiwa chuoni. Sisi ofisi yetu ya mshauri wa wanafunzi kila mwaka katika kipindi kama hiki huwa tuna maandalizi mahususi ya kuwapokea wanafunzi kwa mawazo ya kujua kwamba wanafunzi wetu wamefuata nini hapa chuoni, wajitambue. Tunaamini kwamba kama mwanafunzi akijitambua au mtu yoyote akijitambua, atajua kile kilichomleta hapa chuoni, afanye nini, asome. Hilo ni kubwa zaidi, tunazingatia na tunasisitiza kwa mwanafunzi akifika kuanzia siku ya kwanza, kwanza ajue nini kimemleta hapa chuoni. Then akijua iko, mengine yote yatanyoka na mengine yote yataenda sawa, kwa sababu atafuatilia masomo, atazingatia taarifa na taratibu zile anazopewa. Lakini ya pili, katika kipindi hiki tunawaelekeza wanafunzi wetu kupata taarifa mahususi katika vitengo mbalimbali au idara mbalimbali au sehemu mbalimbali za kitaaluma na za kiutawala, ambao kwamba tunaandaa programu mahususi kwa ajili ya watu mbalimbali kuja kutoa semina, tunasema taarifa, kuwapatia taarifa mbalimbali wanafunzi wetu. Kwa hiyo kuna makundi ya walimu kuja kutoa taarifa, kuna makundi mbalimbali ya watu wa utawala kutoa taarifa. Kwa hiyo hiyo nayo tunasisitiza sana katika kipindi hiki na tunafanya sana katika kipindi hiki. Sambamba na hiyo, tunawashauri kuhusiana na masuala mbalimbali ya imani, tukiamini kwamba kila mwanafunzi anayekuja ametoka sehemu tofauti na amekuja na imani yake. Kwa hiyo nao tunasisitiza, tunawahamasisha sana kila mtu apende kufata imani yake, kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi wetu, jamii yetu ikiwa na hofu ya Mungu, basi mengine yote yataenda sambamba na yataenda sawia. Lakini tunawasisitiza na tunawahamasisha sana kuhusiana na masuala ya afya, tukijua kwamba afya ni mtaji, na tunaamini kwamba mwanafunzi au mtu yeyote akiwa na afya, kwa lile ambalo amelipanga au ameliazimia kufanya litaenda vizuri. Kwa hiyo tunawasisitiza kwamba anapopata au anapohisi changamoto yoyote ya kiafya, ni vizuri kuripoti sehemu sahihi. Hapa tuna hospitali zetu, kule kampasi yetu ya Mazimbu kuna hospitali yetu nzuri kabisa, na hata hapa kampasi yetu ya Edward Moringe kuna hospitali yetu nzuri kabisa. Kwa hiyo kwa changamoto zozote tunawapasa watumie hizi hospitali zetu. Tunawahasa vile vile wanafunzi wetu kufuata sheria na taratibu za chuo. Katika kipindi hiki tuna ile sheria yetu mama ambayo wao wanafunzi wanapaswa sana waifahamu na waijue, na ipo tumeweka hata kwenye mitandao yetu, SUA upo ile student bylaws. Kwa hiyo hizo taratibu zote tunapenda wazifuate na wazijue. Lakini vile vile tunawaelimisha na tunawaandaa katika masuala ya tunasema financial management, kutunza hela, kutumia na matumizi kama hayo. Tunajua wanafunzi wanapofika hapa, wengine ni kwa mara ya kwanza wanapata mkopo. Hilo ni swala limekuwa ni tete sana chuoni. Mwanafunzi mwingine hajawahi kushika 500,000 toka azaliwe. Sasa amefika hapa chuoni ana uhakika, wengine wanapata yule mkopo na ni wengi wanapata ule mkopo. Kwa hiyo matumizi sahihi ya hizo pesa. Hizo pesa sio za kusema kwamba unanunua simu kubwa, unanunua nguo za fahari mpaka watu wote wanakushangaa. No, zimewekwa kwa ajili ya matumizi yale uliyopangiwa. Kwa hiyo nayo hiyo tunawaelimisha wanafunzi wetu.
Tunawaelekeza, tunawashauri kwamba namna ya kuvaa, unatakiwa mtu uonekane kweli wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu.